Usikie wanataka nirudi shule.
Nani hao?
Wazazi wangu.
But si urudi tu, wamefeliwa ni mjinga.
Okay. Sasa imekuwa serious mpaka hii time ya December holiday.
As in serious, serious.
Azi, serious joke.
Bro, unaona sasa vile watu huenda ocha Krisi.
Oja Trevor.
Sasa walikuwa naeka lawama ya Krisi, ndio kumbe tukae chini tuidiscuss. Sasa unajua sikuenda. Sasa vile sikuenda, masimu zikaanza kuwa mingi hapo 27th hapo. Alafu ni ile yenye wako wengi wameka speaker, loudspeaker. Mama yangu, shosho yangu, buda yangu na uncle yangu fulani. Sasa ndiye anajichekia Tidonga.
Amesoma lakini huyo.
Ni pediatrician.
Acha Johnny Donga.
Huyo mtoto asome.
Sasa
Yeye ameona kitu masomo imemfanyia. Ndio shida.
wananiuliza uliza hapo stories za shule, hawataki kuwa direct though. Watu wanani guzia guzia. Wananiguzia guzia wanataka nirudi shule. But mimi nimwambia kaa nikirudi shule labda majuu. Haiwezi. Sasa sasa hii naingia pale Zetech.
Ingia ufanye mambo yako pale Zetech.
Itakuwa ngumu father. Sasa sidhani kama naweza sikia ule Mkisii yule.
Walechas.
Yule alikuwa anasema lectures. Hakuna. Alafu unajua mimi sikuwa nimefanya business high school. So mimi hii lectures kwanza lazima andike nijue tunaongelea nini.
Ni new term.
So hadi unajua ulijua tu ni hivyo sasa tu latest.
Mimi si mjinga hivyo though. Umeanza kunipima, si ndio? Ameanza kunipima. Lazima alikuwa andike ndo nijue anasema ledgers. Na wasio na mget. Hiyo I was not
So hiyo time yako inamaanisha hiyo class ya time yako Wakisii walikuwa wengi.
But kwa class uski ai sio kwa mafala fuck.
Watu walikuwa wanaishi hizo side za huko.
Buda. Ai, vijana sijui walisoma sijui uko Pokot wapi. Wale vijana wenye wanajua, unajua ni kijana ame grow up na cattle rustling. Sasa anataka akimaliza, anataka at least shule. Shule itamtoa hiyo Nyeri kuja Nairobi.
Okay.